Nafasi. Kitu cha kwanza, nalaani kile mambo imetendeka hapa jana ya kuvunja vunja assembly na kuharibu viti yote. Yule mtu ambaye ameharibu ni CEC wa Isiolo County ya Finance. Yeye si staff ya assembly, yeye sio speaker, na kwa vyovyote hafai kukaribia hii premises ya assembly. Yeye ni CEC ya Finance, alikuja kuvunja hapa, lakini tunashukuru kitengo cha usalama wamemshika, amekamatwa, ako korokoroni sasa. Tunashukuru sana kitengo cha usalama. La pili ni degazettement ya Oldonyiro. Ilitokea degazettement ilifanywa ya kupeleka Oldonyiro, ilikuwa degazettement. Na tunashangaa ni watu wamefuata sheria gani ya kupeleka assembly Oldonyiro? Hiyo sheria hakuna. Hao watu wanafaa kushikwa na kupelekwa korokoroni mara moja watu. Hiyo ni ukora yale ya juu. Hii ni kitu ambayo haijaifanyika Kenya hii ama hata kwingine, ni kitu hatujaisikia popote. Wanafaa kushikwa mara moja. Clerk ya Isiolo County ni Yusuf. Yusuf ndo clerk yetu. Salah Boru tulimimpeach yeye. Yeye si clerk ya Isiolo County. Tulimimpeach yeye na tukampeleka nyumbani kabisa. Hafai kuwa kwa hii experience ya assembly. Na yeye kwa huko sheria inafaa kuchukua hatua ya kushikwa mara moja. Hiyo mtu si staff ya assembly, hiyo mtu sio clerk ya Isiolo County. Inatakikana ashikwe mara moja kama iko sheria Kenya na iko serikali. Lematile, deputy speaker ya Isiolo County, is no longer a deputy speaker in Isiolo County, is a former speaker Isiolo County. Deputy speaker ni Salesio Kiambi, MCA wa Wabera Ward. Nataka raia wa Isiolo wasikie na watu wa Oldonyiro wajue hivyo. Lematile sio deputy speaker Isiolo County, na Lematile anafaa kushikwa. Yeye ndo alipeleka Oldonyiro akiwa na hiyo clerk assembly Isiolo. Ya Isiolo wanapeleka Oldonyiro. Wanafaa kushikwa. Hakuna sheria inafuata na hakuna popote sisi Isiolo County Assembly tumediscuss hiyo maneno ya kupeleka assembly ya Isiolo Oldonyiro kwa ajili hiyo sheria hakuna. Kana assembly sisi wenyewe ndio tunafaa kudiscuss ndio tupate speaker and speaker announce kwamba tunapeleka Oldonyiro. Hiyo sheria hakuna, hatujaongelewa kwa hii house. Hii ndio house ya Isiolo County, hapa ndio headquarter. Hiyo kupelekwa ya kufanya mambo ya ukora na mambo ya si deputy speaker, is a former deputy speaker. Ashikwe mara moja, sheria ichukue hatua. Sheria ichukue hatua. Na clerk ashikwe mara moja, hiyo former clerk, si clerk wetu wa Isiolo County. Clerk ni Yusuf Haji Boru. Hiyo Isiolo mzima wanajua. Ashikwe mara moja clerk. Ni mkora, ni mlaghai, ni mtu ambaye anataka kuingilia hii kiti ya upande mlango wa nyuma na hatuwezi kukubali hata kidogo. Lematile, nataka kurudi kwa maneno ya Lematile. Lematile anataka kuchukua hii kiti ya deputy ya speaker. Hiyo si njia, Lematile, ndugu yangu. Tunakupenda wewe, you are our colleagues. Tunafanya wewe kazi. Hatukuchukii, sisi ni jamii moja. Lakini huwezi pata kiti kwa mlango wa nyuma, tunakuambia ukweli. Huwezi pata kiti kwa mlango wa nyuma. Kuja straight, sema unataka speaker. Tupige kura, tuone kama utapata hiyo kiti. Mambo ya kiti ya kuchukua upande wa mlango wa nyuma, hiyo haiwezekani na hatuwezi kubali. Hiyo tunakuambia, na hiyo nataka kuenda kwa Lematile mara moja. Hiyo ni MCA ya former speaker ya Isiolo County, deputy speaker ya Isiolo County. Hawezi kuchukua kiti na upande mlango wa nyuma. Arudi hapa kama anataka speaker, aseme anataka speaker. La nne ni mambo ya governor. Governor anataka kupeleka assembly Oldonyiro. Hii assembly anapeleka Oldonyiro, ako na nia mbaya, hana nia mzuri. Either anataka kufanya Isiolo kama Trans Nzoia County ama ni ile county imekuwa na assembly mbili. Vihiga County huko, Nyamira County. Ama ako ni nyingine mbaya ako nao ni hiyo ni kupora mali ya umma. Kuna njia nyingine? Hiyo ni kupitisha budget ambayo ni bandia, budget ambayo hakuna kwa sheria, ndio ambaye apore mali ya umma. Jamani, hata Mungu atakuuliza, tunaomba gavana wetu. Hata Mungu atakuuliza. Hii mali ya umma ukipora hivyo ni mbaya pia wakati mwingine. Hata inaweza kushika tu mwana ikuue. Tafadhali tunakuomba, hiyo ukora wacha, rudi sisi hapa tufanye kazi pamoja, tufanye kazi yetu oversight. Wewe fanya kazi yako executive. Tupitishe budget ya halali ambayo inajulikana na Isiolo County, tuweke kwa manjia kwa hii Wabera Ward, bula pesa bora, tuweke manjia, murram tupige, tuweke street light huko ndani yote mpaka Chechelesi yote. Tufanye kazi. Na wewe ufanye kazi usaidie raia. Sisi pia tufanye kazi yetu. Tafadhali tunakuomba governor, rudi kwa ground ndio tufanye kazi pamoja. Wacha kupeleka assembly kichaka na kupitisha budget ambayo hakuna kwa sheria. Hiyo kitu hatuwezi kubali, it is unacceptable. Na raia wa Isiolo pia wasikubali, sisi pia hatuwezi kubali. La mwisho ile nataka kusema ni mambo ya assembly hii inaendelea sasa. Hii mvutano hapa na pale. Assembly ni hii ya Isiolo. Naomba watu wa Oldonyiro na watu wa Isiolo waamuke, ikiwezekana hata kesho wafanye hata demonstration. Hiyo kwanza sana sana kwa watu wa Oldonyiro.
Hiyo assembly sio halali. Watu wa Oldonyiro waamuke, tunaomba mandugu zetu. Tunaomba muamuke, hiyo assembly mvunje vunje, hiyo tent yote ivunjwe, hiyo assembly isiweze kutendeka. Hiyo mambo yanaendelea huko ni mambo ya ukora, ni mambo ya ulaghai, ni mambo ya uporaji mali ya umma yanaendelea huko. Hakuna assembly inaendelea huko, hiyo ni assembly bandia. Assembly ya halali ni hii ya Isiolo County. Ile ambaye inajali nyinyi raia, ile ambaye inataka kupitisha budget ya halali, budget ambayo inatengeneza nyinyi njia ya Oldonyiro, njia ya Kipsing, street light, stima Oldonyiro, njia maji Oldonyiro. Hii ndio budget ya halali wanataka kupitisha. Assembly hii tuko ndani sasa. Ya huko ni ya ukora, ni ya uporaji, ni ya kupora mali yenu ya umma. Hakuna pesa ya maendeleo yote imewekwa kwa hiyo budget. Tunaomba watu wa Oldonyiro waamuke, wazee, vijana, wamama, wote waamuke, warauke kesho asubuhi, assembly yote isitendeke. Kama saa hii inaendelea kwa wavunje vunje kile kitu mara moja, leo usiku yote itolewe mara moja, saa hii jioni itolewe. Tunaomba watu wa raia wa Oldonyiro waamuke, wasimamie haki yao. Wakati mwingine kama mambo ya sheria itumiki, Article 1 inafaa kufanya kazi. Article 1, raia waamuke, watetee haki yao. Naomba nyinyi raia wa Oldonyiro waamuke, haswa raia wa Oldonyiro. Hiyo mambo ya ulaghai, hiyo maneno, mambo ya ukora, budget ya ambaye hakuna kwa sheria, budget ambaye ya kupora mali ya umma inataka kupitishwa Oldonyiro. Watu wa Oldonyiro waamuke, waokoe watu wa Isiolo County mzima. Watu wa Isiolo County mzima wanafaa kuokolewa na watu wa Oldonyiro. Waamuke, Article 1 ifanye kazi. Raia waamuke, wafanye watetee, wachukue sheria mkononi mwao, watoe watu wa huko wakora. Hiyo mambo isitendeke huko, mambo ya ulaghai, mambo ya ukora. Asanteni sana.
Honorable Major.
Thank you, Madam Speaker, kunipatia hii nafasi kuchangia hii mjadala mzuri. Vile tunajua jana asubuhi saa 1 ile kitu imetendeka hapa ilinihuzunisha sana, kwa sababu mimi nilikuwa hapa wakati nilisikia hiyo mokora anaitwa Banticha aliita vijana, alikuja kuharibu assembly yetu. Mimi sikukuta hapa ndani, lakini akiwa ametoka tulikutana hapa kwa barabara, kwa mlango wetu. Mtu mzima, mtu alikuwa MP, mtu ako na akili timamu, anajiita yeye speaker. Na speaker hakuna animali, watu wawili wanachagua speaker. Speaker ile sisi tunajua speaker ni Mame Roba. Wakati walijaribu kushika Mame Roba, na walisema walikuja, walisema hata usiku wakati tulikuwa town tulisikia ya kwamba kesho watakuja kuharibu mali yetu, assembly yetu. Na vile walishika speaker, nadhani wataenda kufanya hiyo bunge yao haramu Oldonyiro, walikuja kuharibu bunge yetu, chemba yetu. Na tunashukuru watu wa security ya Isiolo vile walishika hiyo mjinga, hiyo mwizi number 1, hiyo mokoro anaitwa Banticha. Mimi mwenyewe kivyangu nilifuata hiyo mtu mpaka Nanyuki. Na niko na evidence wakati wanatoroka wanaenda Oldonyiro tulikutana kwa barabara, hata nilipigia watu wetu wa security, lakini watu wa security wameamua, yani wamefuata sheria kushika hiyo mtu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru watu wa security. Ya pili, kuna mtu anaitwa Salad Boru. Mtu hata sisi kama MCA tukisamia, hata Mwenyezi Mungu hawezi samia. Hiyo mtu ameharibu Isiolo County. Ile mtu angefaa kushikwa kwanza ni hiyo mtu. Hiyo bunge inaendelea Oldonyiro ni bunge haramu. Na wananchi wa Isiolo wasikie vizuri, kwa sababu hakuna bunge inaendelea Oldonyiro, kwa sababu wakati walifanya hiyo watu ni kama wamevunja sheria. Hakuna sheria inakubali hiyo watu waende kufanya bunge huko mashinani Oldonyiro. Wakati tulianza impeachment ya gavana yetu, sisi tulifanya tu kazi yetu na tumejaribu kufanya kazi yetu, lakini sisi tumerudi. Sisi raia ndio umetuchagua. Watu 10 elected, watu raia wamechagua watu 7 kwa hapo, watu 3 walienda kwa kufungua duka huko. Hata kama wamechukua pesa ya governor, tafadhali tunataka kuambia hiyo waheshimiwa yetu, sasa ni wakati wa kufanya raia yetu, tunafanyia raia yetu kazi. Kama mjashiba hiyo pesa mlichukulia Kayole, tafadhalini tunakuomba kama waheshimiwa. Hakuna mtu anakukataza nyinyi muingie hii assembly. Tafadhalini sana tunaomba mkuje tufanye kazi pamoja. Kwa sababu tuko na miaka, tumebakisha miaka 2 peke yake kufanyia raia yetu. Mambo ya impeachment sisi tumeacha. Sasa tunataka kufanyia raia yetu kazi. Tafadhalini sana. Hata kama mnaogopa kukuja upande hii kwa sababu mlikula pesa ya governor, muombe tu ruhusa, at least mseme tunaenda kufanyia raia yetu kazi. Na ile bunge inaendelea Oldonyiro ni bunge haramu. Hata watu wa Oldonyiro ni watu wa Isiolo County. Tunataka nyinyi mfukuze hiyo watu, kwa sababu hiyo watu Ile kazi nyinyi mulipatia walishinda kufanya. Ile nafasi nyinyi mulipatia walifanya na biashara. Sisi ile watu raia wamechagua, tuko assembly ya Isiolo na tuko kufanya kazi, bado sisi tunafanya nyinyi kazi yenu. Tafadhaleni sana, na tunaomba yao waheshimiwa yetu Lemantile, former deputy speaker, na former majority leader shemeji yangu Abdurashid Ali Diba, tafadhaleni sana mkuje mtufanyie watu wetu kazi. Madam Speaker, asante sana.